Kuja kutulisha kwa neno la Mungu. Karibu sana sana, Mungu akubariki sana. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Basi niombe Mama Jasmine kuombea neno la Mungu. Karibu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes.
Ya ashukuriwe Mungu aishiye mbinguni kwa kutuwezesha kuona siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini pia nishukuru baraza la kanisa
Punguza bezi si ndio iko.
kwa kuona vema tuchangie neno siku ya leo. Niwashukuru sana, Mungu awabariki baraza. Lakini pia nikushukuru wewe ambao umepata nafasi ya kuingia kwenye ibada siku ya leo. Mungu akubariki sana. Basi twende kwenye neno letu la siku. Tema yetu ya siku ya leo inasema mateso ya mwenye haki. Mateso ya mwenye haki ndio tema yetu ya siku ya leo. Niombe mwalimu uwe karibu kwa kusoma. Niombe mwalimu, tutaenda na vijana leo, mwalimu upumzike. Tutaenda na vijana leo. Ya mateso ni nini? Mateso ni namna gani unaweza ukaishi kwa hali ya kusumbuka, kufadhaika, kwa kuona kwamba umechoka na kukata tamaa. Mtu anapoteseka sana, inafikia kipindi anakata tamaa ya maisha, kuona ameshateseka sana. Na mtu anapoteseka, inafika kipindi watu wanaokuzunguka inafika kipindi wanaanza kupanga majina. Amen. Haya ni maisha ambayo tunayaishi. Maisha ambayo tunayaishi. Mtu tuseme mfano, mtu akaumwa sana mpaka kipindi ule alikuwa na kuchunga na anaanza tamaa, anaanza kuombea Mungu ukufe kwa sababu ya kuumwa sana. Wewe pale kwenye uko hujiwezi tena, unachoka, ushateseka mpaka hata wewe peke unakata tamaa. Unaanza kuomba Mungu, nilifanya nini mpaka niendelee kuwa na mateso kama haya? Kama nilivyosema, inafika kipindi mtu wanakupanga majina kwa sababu ya mateso. Mfano umaskini, wewe maskini wa kutupilia mbali, unakuwa mpaka kero kwa watu wengine. Inafikia kipindi wanakupanga majina. Unapokuwa kwenye hali ya mateso, ni namna gani watu wanakuchukulia kwenye mateso? Unakuwa hata community yako ambayo uko unaishi nayo wanaanza kuona wa kawaida kawaida. Hauwezi kuwa na neno hata kwenye vikao, hauwezi kuwa na neno la kusema kwa sababu wewe ndio mateso. Unakuwa mama mateso, baba mateso. Amen. Ni lazima mwenye haki, ukijua kwamba uko mwenye haki, ukijua mimi ni mwenye haki na unapitia mateso, basi kumbuka ipo siku Mungu atakuwezesha kutoka katika hayo mateso ukiwa mwenye haki. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Ukiwa mwenye haki, ipo siku Mungu atakutoa kwenye hayo mateso. Na unapokuwa kwenye hali ya mateso, kusumbuka, inafikia hata kipindi ndugu wanakutenga. Ndugu wanakutenga, rafiki anakutenga, majirani wanakuonaona, hauna thamani tena kwa sababu ya mateso. Mateso kuwa mengi, unatengwa na ndugu. Msomaji wangu, kiongozi wa Mungu, angalia Samueli wa pili. Tuone walioteseka wenye haki. Aliteseka.
Ikawaje mpaka apate haki yake? Nilisema kwamba ukiwa mwenye haki, ukipitia kwenye mateso, ni lazima Mungu akukumbuke. Pamoja na kupangwa majina, huyu ndo hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi, ukatengwa, lakini nafikia kipindi Mungu anakukumbuka pia. Samueli wa pili sura ya 9:1 utaishia 7. Samueli wa pili
Samueli wa pili 9.
9:1 hadi 7. Utaenda polepole.
Tunasoma kwa msaada wa Kristo.
Amen.
Kisha Daudi akasema,
Kisha Daudi akasema, msomaji wangu uwe polepole, uwe taratibu. Daudi akasema nini Daudi?
je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
Je, kuna mtu aliyebaki? Inawezekana katika nyumba ya Sauli watu walikufaga wengi. Ndio Daudi akauliza, mfalme Daudi. Hapo Daudi alikuwa ashakuwa mfalme. Akauliza, je, kunawezekana mtu mmoja aliyebaki katika nyumba ya Daudi ya Sauli? Akasema, shuka chini,
nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan?
ili nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan. Yonathan ni mtoto wa Sauli. Jonathan mkifaransa Jonathan. Yonathan ni mtoto wa Sauli. David anauliza, je, kuna mtu aliyesalia katika nyumba ya Sauli ili nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan? Shuka.
2.
Ndio.
Palikuwa na mtumishi mmoja katika nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Huyo Siba alikuwa mtumishi wakati wa ufalme wa Sauli. Huyo Siba alikuwa mtumishi katika ile ufalme wa Sauli.
Basi akamwita aende kwa nyumba, na mfalme akamuuliza,
Mfalme akamuuliza huyo Siba.
wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Ndio.
3. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Mfalme Daudi akamuuliza Siba. Alijua Siba kwamba alikuwa katika ile ufalme wa Sauli. Siba alitumika katika ule ufalme wa Sauli. Hapo sasa mfalme Daudi akamuuliza, je, wewe ulikuwa unatumika katika ule ufalme, hakuna hata mtu mmoja mwalibakia katika nyumba ya Sauli ili nipate kumtendea mema?
Siba akamwambia mfalme, Yonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Akamwambiaje? Eti Siba akamwambia Daudi, bado kwenye conversation tu. Siba akamwambia Daudi kwamba kuna mtoto wa Yonathan ambaye ni mlemavu. Ikumbuke kwamba katika nyumba ya kifalme walemavu huko Yerusalemu hawakuwa na stahili katika kuingia katika nyumba ya kifalme. Ukiwa mlemavu tu hauwezi ukaingia katika nyumba ya kifalme. Amen.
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 Yerusalemu walikuwa wanafanya ukiwa mlemavu yoyote ule hauwezi ukaingia katika nyumba ya kifalme, haiwezekani. Eti huyo mtoto ni mlemavu, anaanza ona vikwazo, anaona pale ya kuona nini ambayo Daudi alikuwa atafuta, anaanza ona vikwazo. Ule mtoto ni mlemavu, ataingiaje katika nyumba ya kifalme na wakati ni mlemavu? Sheria inasema hawezi akaingia. Shuka chini.
4 inasema, mfalme akamwambia, yuko wapi?
Nne. Iko huyo mtoto wa Yonathan iko wapi? Lengo ya Daudi anataka kumtendea mema ule mtoto wa Yonathan. Ndio lengo yake, anataka kumtendea mema.
Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makafi.
Akamwambia.
Tazama yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika
Iko Eti huyo mtoto wa Yonathan yuko kwenye nyumba ya Amliki mwana wa
Amieli
Amieli. Okay.
katika Lodebari. 5.
5.
Mfalme Daudi akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Mwana wa Amieli.
6.
6.
Basi
Mefibo.
Mefiboshethi Mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi.
Mefiboshethi ndio alikuwa anatafutwa hapo sasa. Mefiboshethi ndio mtoto wa Yonathan. Yaani Mefiboshethi yule alikuwa mjukuu wa Sauli. Sauli kamzaa Yonathan, Yonathan kamzaa Mefiboshethi. Mefiboshethi anakuwa mjukuu sasa wa Sauli. Akafanyaje?
Akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. 7 na mwisho.
7.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema
Usiogope. Mema Daudi atamtendea. Aha.
kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakushuhudia
Naye atamshuhudia.
samani, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekuwa kwenye mateso ndio huyo. Baada ya ufalme wa Sauli kumalizika, huyo mtoto hakutakiwa tena kukaa katika ufalme ule, katika ile nyumba ya kifalme. Umekuwa mabadiliko. Sauli ameshachukua ufalme, tuseme Daudi ameshachukua ufalme, Sauli ameshaondoka kwenye ufalme. Ule mtoto akatoka nje ya nyumba ya kifalme. Lakini ule mtoto alikuwa mwenye haki. Amen. Amen. Au mnasikiliza sana ndio maana mko kiroho sana. Amen.
Amen.
Ya. Mefiboshethi baada ya mfalme Daudi kuchukua ufalme, Mefiboshethi akatoka katika nyumba ya kifalme akaishi nje ya nyumba ya kifalme. Daudi akaendelea kurejea pale. Lakini ule Mefiboshethi alikuwa anastahili kuikaa katika nyumba ya kifalme. Pamoja kwamba babangu alikuwa president, no sistahili hata kusogelea president kwa sababu babangu alikuwa tena president. Natakiwa nisogelee. Na ndio maana unakuta hata marais sasa hivi alikuwa rais lakini akitoka kwenye urais lakini wanamsogeza pale katika ile nyumba ya rais ili kuna moja mbili tatu anaweza akashauria ule rais atakayekuwa pale kwenye utawala. Mefiboshethi wakati alipokuwa iko nje ya nyumba ya kifalme, Daudi akakamtafuta. Huko Mefiboshethi hakukuwa kwenye maisha ya raha. Imagine ushazoea kuwa na raha. Huko naishi mu maison presidentielle. Wewe ni raha, yani vinono vinono ndio vyako. Mwisho wa siku utawala ukaisha, unatoka unakia kambini hapo. Yale maisha ndio utakayaishi tena. Unaishi mumaruje sasa hapo na chakarika na bizaka hapa kambini. Lakini kwa sababu alikuwa mwenye haki, pamoja na mateso alikuwa anayapata kule, na ndio maana alikuwa anatafutwa sasa na Daudi. Si kwa mabaya, kama Kristo anatuambia nitakutendea mema. Ndivyo Daudi alivyokuwa kumwambia. Amen.
Amen.
Mateso ya mwenye haki. Ukiwa mwenye haki, hata upitie kwenye mateso namna gani, Mungu atakutafuta. Amen.
Amen.
Wema wa Yonathan alimtendea Daudi. Ndio maana Daudi alikuwa anamtafuta tafuta. Wema hauozi. Naamini tuna historia nyingi hapa kambini au kwenye maisha yetu ya kawaida. Unaweza kukutana na mtu aliyefahamiana na baba yako miaka iliyopita. Akakuwa anasema, unaweza kuwa mtoto wa mtu fulani. Eti mtu fulani baba yangu au babu yangu. Ndio wewe kweli, ndio mimi. Babu yako au baba yako alikuwa mtu kabisa. Na siwezi nikakuona unapita hivi hivi nikose kufanya jambo kwa ajili yako. Anakumbuka mema ya baba yako au ya babu yako. Na ndio maana kwenye dunia tunaombwa kuwa natendeana mema. Ujue yale mema ambayo unayatendea mtu sasa hivi, baadaye atamfaidi nani? Amen. Mema unakuwa unatendea mtu, kama wewe hawatakutendea mema kwa ule wakati, kumbuka hata mjukuu wako, mtoto wako atamtendea mema kwenye wao upo. Mfano ulio hai. Mudemel nilikuwa Kongo. Nilipofika Kongo, nilikuwa njiani nikakutana aliyekuwa rafiki ya baba yangu. Walifanya biashara pamoja na baba yangu.
Namfahamu pamoja nilikuwa na umri mdogo, lakini namfahamu. Wakaniambia rafiki yake babako yuko sehemu fulani, nikamfuata pale kwenye alikuwa na duka yake kubwa Kenkeleri. Aliponiona alianza kulia, akatoa machozi, akakumbuka rafiki yake. Akanambia, ningelikuwa na baba yako kwa leo, ningekuwa na baba yako kama tuko mbali sana kimaisha. Baba yako alinipushi sana ili kupata hii angalau niko nayo, lakini mwabsence yake ndio maana nikali kwenye hii level. Ningekuwa niko na baba yako, ningekuwa niko bien sana kimaisha, labda ningekuwa niko na level nzuri sana kimaisha. Akaniomba sasa, nahitaji kwa wema ambao baba yako alikuwa anifanyizia, ubaki unatumika sasa kwa hii kenkeleri na wewe ili ukule mema ya baba yako. Ah, wapi? Mimi niko na issue zangu kichwani. Ananiambia nibakie pale Uvira juu niendelee kukala mkenkeleri. Ah, mzee. Nikamwambia mzee nitafikiria. Ni kwa sababu ya mema ambayo mzee aliyafanya huko nyuma, ndio maana rafiki yake kaamua kunichukua na mimi ili niishi katika nyumba yake, niendelee kufanya kazi katika duka yake. Just imagine sasa, ingelikuwa babangu alimfanyaga mabaya, si nilikuwa niko na window hivyo. Ndio mtoto wa ule jamaa ule alifanyaga hivi, tumpoteze. Yapo vile visasi si vipo kwa mabaya ambao watu wanafanya, na ndio maana tunahitajika kuwa na kutenda mema kwa wakati wote. Tenda mema. Amen. Haleluya.
Amen.
Tenda mema, hayo mema yanalipwa hapo nyuma. Daudi alikuwa anamtafuta Mefiboshethi mtoto wa Yonathan ili amtendee mema. Ni nini ambacho Yonathan alimtendeaga Daudi mpaka Daudi atafute tu mtoto wa Yonathan? Ni nini? Ukisoma historia ya Sauli na Daudi, yule Sauli alikuwa anamuwinda Daudi amuue. Sasa kwa kipi Daudi walimuwinda na Sauli ili Sauli amuue Daudi, lakini Daudi alikuwa anamtafuta mtoto wa ukoo wake, wa ukoo wa Sauli ili amtendee mema. Kuna nini iko pale? Ukisoma historia, Sauli alimrate mikuki, alimrate Daudi mikuki. Sasa huyu alikuwa amrate mikuki. Wema gani? Ako na moyo wa ujasiri namna gani mpaka aanze tafuta tena mjukuu wake amtendee mema? Ina maana kuna kitu pale. Tutajua ni nini ambayo walimfanyia Daudi ili amtafute Mefiboshethi. Mateso ya mwenye haki. Mefiboshethi aliteseka kule kwenye alikuwa kwenye maisha ya raha, hapana. Alikuwa anazoea maisha ya raha, lakini mwisho wa siku alikuja kuishi maisha ya kawaida. Lakini kwa ajili ya haki alitafutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mambo yaliyofanya Daudi amtafute Mefiboshethi ni nini? Daudi kumtafuta Mefiboshethi. Kwa nini Mefiboshethi alitafutwa? Kwanza moja, alikuwa na agano. Mefiboshethi alikuwa mwenye agano. Na mimi sote tuko wa Kristo, level tofauti. Kuna umwana unaga unaweza kukutana na mtu njiani akasema ule jamaa ni Mkristo bwana. Sisi kwa tunaambiwa sana si wa Kristo. Ule jamaa na sasa atamgusa Mungu leo. Kwa namna gani una muonekano wako unavyoonekana na jinsi unavyojitoa kwa kazi za Mungu. Kuna pia kipindi nakwambia eti yule bwana ni Mkristo, ni Mkristo kupindukia sana, kwa sababu unajitoa kwa kazi za Mungu. Wewe unajiproud ukikwambia vile, usivunjike moyo. Ujiproud kabisa, uone kuwa uko fier, wanakuambia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jione fier. Alikuwa mwenye agano Mefiboshethi. Ukiwa na agano na Mungu, ukiwa mtu mwenye agano na Mungu, ni lazima Mungu atakutafuta. Amen. Pamoja na mateso yote aliyokuwa anapitia Mefiboshethi, lakini alikuwa mwenye haki. Na ndio maana tunaambia mateso ya mwenye haki. Haya mateso ya mwenye haki hayadumu. Ni lazima Mungu atakutafuta.
Wewe pambana tu miaka mingi, kwa ulifika mwana sisi ndio uliingia kambini. Lakini mpaka sasa hivi unatigita huko. Uko unajiuliza, Mungu nilifanya nini mpaka niko humo? Mbona wengine, mbona najitoa kwa kazi zako, mbona hujanifanyizia hivi? Mungu anafanya kitu kwa wakati wake. Na ndio maana nafika mtu anapiga magoti, anafunga vifungo, akanaombea hitaji fulani. Mungu anaona jinsi unavyosukuma kwa ajili ya hitaji lako. Lakini labda akikujibu leo anaona anguko yako hapo mbele. Ndio maana ana reserve kwanza muda wake. Mungu anaweza kukuruhusu tu utoke leo uende Ulaya. Labda hapo mbele kuna kaajali, unafanya ajali ya ndege, ajali ya gari, au ushafika Marekani unapigwa seke na gari. Lakini Mungu anasema hata huyu mtu ni mtu wangu, ana ahadi au ana agano na mimi, nifanyeje? Natakiwa nimulinde ili nimfikishe mikono salama, nimtie sehemu salama, aishi maisha ya raha akimtumikia Mungu. Amen. Alikuwa mwenye agano. Jambo la pili, Mefiboshethi alikuwa na damu ya kifalme, mjukuu wa mfalme. Si ni damu ile? Hey, Mefiboshethi alikuwa na damu ya kifalme. Ndio maana huyu Daudi naye alikuwa anamtafuta. Huyu alikuwa na damu ya kifalme. Jambo la pili, wewe una damu ya Ukristo. Una damu ya Ukristo. Lakini kuna mambo madogo madogo ambayo yanakuchanganya, unakijikuta umemwacha Mungu. Kumbuka unaweza kuwa kwenye mateso, na kama uko mwenye haki utabakia kwenye mateso vile vile. Lakini unatakiwa uwe mwenye haki kwanza ili Mungu akutafute. Amen. Jambo la tatu, alikuwa na stability. Stability inamaanisha alikuwa mtulivu. Pamoja kwamba sio kila mlemavu ndio mtulivu. Tukiangalia kwa maisha yetu ambayo tunayaishi, kwanza walemavu wengi ndio watukutu. Walemavu wengi ni watukutu. Lakini pamoja na ulemavu wake alikuwa mtulivu. Hapa tuliposoma pale kwa ile Samueli wa pili, niangalie Samueli wa kwanza. Katika ile Samueli wa pili tuliposoma pale ataambiwa kwamba alikuwa mlemavu wa mguu. Lakini kuna ukisoma hapa Samueli wa kwanza kwambia alikuwa mlemavu wa miguu yote miwili. Just imagine mtu mlemavu wa miguu yote miwili. Je, alikuwa anatembea namna gani? Alikuwa anasukuma kwenye ile wheelchair au alikuwa anamtembeza namna gani? Mlemavu wa miguu yote miwili. Je, mguu mmoja ndio ulikuwa uko na wafadhali, lakini pia alikuwa mlemavu. Mambo kama hayo. Lakini alikuwa mtulivu. Jambo la tatu, sababu maalum. Tunaenda kuangalia sababu maalum za Daudi kumtafuta sasa Jonathan. Mungu ana sababu za kutafuta wewe. Kwa sababu gani Mungu akutafute? Uko hai mpaka Mungu akutafute tu. Ulifanya nini mpaka Mungu akuwezeshe uende Ulaya? Kipi cha ajabu ushamfanyia Mungu mpaka Mungu akuwezeshe uende Ulaya? Au akujibu hitaji yako ambayo uko nayo siku nyingi? Nini ushafanya? Uko wa ajabu, uko na sura nzuri, uko na maisha ya ajabu, uko na nini, uko na nini na nini. Kwa nini Daudi alimtafuta Mefiboshethi? Tusikia hapa Samueli wa kwanza 19. Utaanza kumoja na ishia kutano. Samueli wa kwanza 19
Samueli wa kwanza 19
19 1 hadi 5.
1. Tunasoma kwa msaada wa Kristo. Samueli wa kwanza 19:1 hadi 5.
Kwa ile staili yetu. Twende.
Kisha Sauli akasema.
Sauli akasema. Ni Sauli Daudi.
Kisha Sauli akasema na mwanawe Jonathan.
Sauli Jonathan, okay. Sauli sasa, hiyo ni kipindi Sauli alikuwa angali hai kwenye ufalme wake. Pale ku Samueli wa pili tuliona Daudi ndio ashakuwa mfalme. Tunarudia sasa hapa ku Samueli wa kwanza. Sauli alikuwa ndio angali mfalme. Akasemaje? Akasema na mwanae Jonathan. Akasemaje?
Na mwanawe Jonathan, tena na watumishi wake wote.
Okay. Na ile bodi yake akaongea nao.
Jonathan mtoto wa Daudi wa Sauli karibu yake. Mapresident wengi hapa duniani wanataka watoto wao wale wa kwanza kwanza wanawatia karibu yao hivi. Utakuta hata kwenye ministeri wanapatia president anapatia mtoto wake ministeri fulani, au anakuwa anasimamia jeshi, anakuwa karibu yake pale. Akafanyeje?
Kwamba wamuue Daudi.
Njama sasa Sauli. Ndio maana nikwambia Sauli ilikuwaje mpaka Daudi amtendee Mefibosheti wema. Na wakati hapa tunasikia sasa Sauli alikuwa anamtafuta Daudi ili amuue. Akafanyaje?
2.
Mbili.
Lakini huyo Jonathan mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
Jonathan Eti Jonathan alipendezwa sana na Daudi. Je, na wewe unampendeza jirani yako? Inawezekana kuna matatizo yanatokea ghafla kwa sababu unaishi vibaya na watu. Watakuangalia angalia hapo tu. Iputa kuna masituation ambayo yanatokaga ghafla, unajikuta majirani ndio wanakusaidia. Mfano haupo, wazazi wanaelewa, hauwezi tembea na mtoto wako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima mtoto wako atakukwepa. Watoto kama wa 6 ans 7 kupandisha, banacheza mtoto yao huko. Wewe utakuwa uko sokoni au uko sehemu. Inafika sehemu mtoto wako anataka pata ajali fulani, ajali yoyote ile. Lakini kwa sababu unaishi vizuri na jirani yako, unaishi vizuri na watu, wanafanya usekuru kwa ajili ya tatizo ambalo linaweza kumkumba mtoto wako. Kuna wengine wanafanyaga, hey, mama yake sana kwake hivi, acha tu aasirike hapo. Mfano mtoto amejinyea, jirani yuko pale anaona mtoto wako kwa sababu ya wewe mzazi. Eti Jonathan alipendezwa na Daudi, akafanyaje?
Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua.
Akasema Sekre sasa. Jonathan akaenda muibia Daudi sekre. Sauli anataka kumuua Daudi. Jonathan akapendezwa sana na Daudi. Akaenda kwa Daudi akaenda mwambia baba yangu anataka kukujiwe. Hiyo yani mtoto anavuisha siri ya kifalme kwa sababu umependezwa na mtu fulani. Akamwibia siri kwamba baba yangu atakuua, akafanya haya.
Basi nakusihi
Na kusii Daudi, Daudi na kusii
ujiangalie sana, asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha. 3.
Tatu.
Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya baba yangu huko shambani ulipo wewe.
Eti Jonathan akamwambia Daudi, baba yangu anataka kuua. Kumbe jifiche mahali pasiri ili baba sikuone. Akikuona tu hauna bahati, unakufa. Utakufa. Akafanyaje?
Nami nitazungumza na baba yangu habari zako. Nami nikiona neno lolote nitakwambia.
Okay.
4.
4.
Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia, mfalme usikose juu ya mtumishi wake, yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako.
Aseme Jonathan akaanza kumtapa sasa Daudi mbele ya baba yake. Ako anamuonesha mema. Historia kwanza hapo nyuma, Daudi kuna jambo alifanyaga kwa wakati wa mfalme Sauli, ile jambo la kwenda kumuua Goliati. Pale palikuwa angali na renye pale alikuwa ni Sauli. Akamuua Goliati. Goliati alikuwa mwenye kutisha sana. Akaanza mtapa sasa. Jonathan alikuwa anamtapa Daudi mbele ya baba yake. Ona alifanyaka hivi. Ona ni wa hivi, huyu bwana ni wa hivi. Kwa nini umuue? Kwa nini ufanye hivi? Kwa nini ufanye? Mtoto alikuwa anaambia baba yake, shuka.
Tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana. 5 na mwisho.
5 na mwisho.
Kwa kuwa alitia uhai wake mikononi, kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo.
Ukafurahi. Basi kwa nini umuue huyo Daudi bure? Amen.
Amen. Baada ya kumtapatapa kwa baba yake, akamwambia kwa nini umuue? Kwanza alijitolea, anatoa maisha yake kwa ajili ya population nzima. Mfano tu mtu anajitokeza hapa asema mie afadhali nijitoe kwa ajili ya Nyarugusu nzima, nipambane ule bwana Masumbu Nyarugusu sana. Ule bwana mpaka nipambane naye. Mwingine mwe wote hapo kwa sababu ule ataweza ule. Yona sasa niko namtapa sasa Daudi mbele ya baba yake. Kwa nini umuue mtu alifanya vitu kama na hivi? Kwa wakati huo Sauli alikuwa mtulivu. Akajaribu kumsikia. Ukisoma historia mzuri, mwisho wa siku aliendelea kumtafuta Daudi mpaka amuue. Mwisho wa siku aliendelea kumtafuta tu Daudi. Yaani ni kitu kilikuwa ndani mwake. Alikuwa anaona kitu kilikuwa ndani ya Daudi ndio kile Sauli alikuwa anaona. Huyu atakiwa ni ramplasi huyu. Natakiwa nimuue ili endelee na ufalme. Sasa hakuna Daudi alikuwa shakuwa na agano na Mungu. Ukiwa na agano na Mungu, hata ufanye namna gani, ni lazima Mungu atatenda. Amen.
Amen.
Lazima Mungu atatenda. Swali inakuja. Kwa nini Mungu anaruhusu mateso yampate mwenye haki? Kwa nini Mungu anaruhusu? Uko mwenye haki. Sasa mimi niko mwenye haki mbele za Mungu. Nafanya kazi ya Mungu kwa bidii, najitolea kwa kazi zake, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Lakini nafika mwisho wa siku niko kwenye mateso. Na wale wenye hawakuna jihusisha na vitu ya Mungu, biko kwenye raha. Inafikia kipindi mtu anajiuliza maswali kama nayo. Mimi niko nafanya kazi ya Mungu lakini niko nalala njaa. Mara nafanya, lakini wenye hawajihusisha ndio matajiri, wanaenjoy maisha, hawana hofu ya Mungu. Inakuwa kwa nini sasa? Swali kwa nini Mungu anaruhusu mateso yampate mwenye haki? Tuende angalia sababu zake. Sababu ya kwanza, Mungu anaruhusu matatizo, mateso ya kupate ili ujue huyu mwenye uko naye hapa karibu yako ni wa rangi gani. Amen. Sio unijue mie wakati unisaminishe mie wakati wa raha. Nitajua kama kweli unanisaminisha wakati ya shida. Ndio unaonaga huyu ni ndugu yangu wakati wa shida, naona huyu ni ndugu yangu. Sio wakati uko unakula vinono anatamani tamani kuona mtumia tumia kwa vile vinono ambao uko unatumia. Lakini angalia wakati wa matatizo, nani anakusogelea wakati wa matatizo? Nani anakusogelea? Ayubu. Angalia Ayubu 2. Ayubu 2. Tuangalie Ayubu alifanyeje? Ayubu tunajua historia ya Ayubu. Alikuwa kwenye matatizo mengi, majaribu ya ajabu. Kwanza kuna tukisema tu wewe ujitie, wewe kama wewe ujitie kwa nafasi ya Ayubu, ungeweza ile mateso ambayo wewe ndio wa vidonda, wewe familia yako yote, baue watoto wako yote, vitu vyako vyote wapokonye, vyote vinaisha. Ungeweza kuhimili? Ujiulize kwanza, ungeweza? Na Ukristo tu wa kubibu, tuko na bibu Ukristo. Ungeweza?
Yes.
Amen.
Amen.
Ayubu 2:9.
Ayubu 2:9 inasema hivi. Tunasoma kwa msaada wa Kristo.
Amen.
Ndipo mke wake akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Akamwambia, Eti mpaka leo uko unateseka, unaendelea kuteseka teseka, lakini mpaka leo wewe ungali mwaminifu kwa Mungu tu. Au usiseme tu kitu kimoja. Ai tu uendelea kuteseka teseka, na wakati utimilifu ndio nini? Kwa utaendelea kuwa mtimilifu mbele za Mungu kwa ai tu. Shuka.
Umkufuru Mungu ukafe.
Eti mkufuru Mungu tu ukufe hapo. Inafika kipindi Mungu uliuma sana, hauna tumaini la kupona.
Unaanza sema na vya kusema na vya kusema, unatamani Mungu, unaambia Mungu bora nife tu, nife tu ili ni mateso nitoke kwenye mateso. Ayubu akaambiwa na mke wake, mkufuru Mungu ili ufe. Ayubu alijua kama karibu yangu huyu mko karibu yangu huyu ni wa rangi gani? Huyu mwenye karibu yangu ni wa rangi gani? Wakati wa matatizo ndio utamjua huyu wa karibu yako ni wa namna gani, anaweza kafanya nini wakati wa matatizo. Huyu wa karibu yako, je, anaweza kanisapoti? Anaweza kanitoa sehemu akanitia sehemu wakati wa matatizo. Ndio maana nisema ya kwanza nisema Mungu ruhusu yoyote ili akufahamishe kwamba huyu mwenye karibu yako anaweza kafanya nini, umjue wa karibu yako, je, ni mwema kwako, anaweza kukusaidia au namna gani? La pili, Ayubu alijua kama yule mke wake hawezi kumsaidia. Ako anamwambia kufuru Mungu na yeye ndio kinyapendi, bora endelee kuteseka, lakini utimilifu baki pale pale au ukamilifu mbele za Mungu. Jambo la pili, Mungu ruhusu matatizo au mateso ya kukute ili akutengenezee ushuhuda. Unajua, unapokuwa kwenye mateso, baada ya mateso unakuwa kwenye raha, ni lazima utakuwa na ushuhuda, si ndio? Kama tunakia tunasema tunakia shukuru Mungu, ni kwa sababu Mungu kuna jambo alikufanyizia hapa. Sema wale ambao wanapita kwenye mashuhuda, mtu aliumwa miaka 5, 10, mtu ako kwenye maumivu ya mwili. Mwisho wa siku mtu anapona, ni lazima atoe ushuhuda, anatoa ushuhuda. Mungu alifanya hivi, alifanya. Mungu anakutengenezea ushuhuda. Mungu ruhusu hayo matatizo yakukute kwa sababu ya kutengenezea ushuhuda. Kwa hiyo utakuwa unaambia watu. Ushuhuda ni nyingi sana ambazo tunazipata kwa watu ambao walioteseka maisha au watu walikuwa kwenye dini tofauti tofauti, mtu kaokoka, kamuona Mungu. Watu wanasema tu ushawahi kumuona Mungu, wengine wanakataa. Mungu huonekana kwenye hali tofauti tofauti. Hawatakuja tu unamuona unamgusa hivi. Wengine wanaiteleza kama nimemuona Bwana, nimemgusa Bwana kwa vile alivyokutendea, ndio unasema nilimgusa Mungu, nilimuona Mungu. Mfano, kuna mtu alisema, aliwahi kutuambia kwamba nilimuona Mungu na macho yangu mawili. Tukamwambia ulimuonaje, ni wa rangi gani? Akasema kweli nilimuona Mungu. Akatuambia nilimuona Mungu kwa namna hii. Tuko barabarani, hizi gari za kwenda Bukoba, Mwanza, Dar es Salaam, ma adventure zilikuwa zinapita. Jamaa naye iko na biskeli, anatoka upande mmoja avuke kwenye upande mwingine. Zile basi zile ziko kwenye zile lami lami hizi zinakuwa fye fye fye. Yaani ule dereva kibana breki kwanza, ile gari yote inasabukana. Ule bwana wakati alitoka upande wa pili kwa biskeli anavuka barabara, ndio kwenye ile gari zile adventures zinapita nazo. Ya. Unafikiri inakuwaje? Kwa sijamaliza story, wewe unafikiri ilikuwaje? Alikuwa kabulimbo, aligeuka bulimbo, aligeuka mbao, aligeuka nani ule mtu? Unajua utakosa kuwa na kajibu kara. Lakini ule bwana alisema nilikuwa nimeshuhudia hiyo tukio. Mtu alianguka upande wa pili, alianguka kwa hivi tu. Anajikukuta vumbi. Kuona, akasema nilimuona Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushawahi kumuona Mungu? Ushawahi kumuona Mungu kwenye matukio? Amen.
Amen.
Mungu anaonekana. Mungu anaonekana. Jambo la tatu, Mungu anaruhusu hayo yote ili akuoneshe ukuu wake. Mungu anaruhusu matatizo ya kupate kwa wewe mwenye haki. Hapana asiyekuwa na haki. Hapa naongelea mwenye kuwa na haki. Usipokuwa na haki, unajua nyuma yako kuna nini. Lakini wewe mwenye uko na haki, Mungu anaruhusu yote ili Mungu aoneshe ukuu wake ndani yako. Kutoka 14:14.
Kutoka 14
14.
Mungu anataka kuonesha ukuu wake ndani yako. Tulisema jambo la kwanza, Mungu anataka kuonesha huyo wa karibu yako ni wa namna gani, anaweza kukusaidia au hawezi kukusaidia. Sema jambo la pili, Mungu anataka kutengenezea ushuhuda. Unapopita kwenye matatizo, lazima utakuwa na ushuhuda kwamba Mungu alifanya hivi, Mungu alifanya hivi. Matatizo nilipita hivi, nilikuwa sitegemei hivi, lakini Mungu alifanya hivi. Lakini jambo la tatu, Mungu anataka kuonyesha ukuu wake ndani yako. Mungu anaonyesha ukuu wake ndani yako. Kutoka 14:14.
Tunasoma kwa msaada wa Kristo.
Amen.
Kutoka 14:14.
14.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme Bwana atawapigania ninyi nanyi mtakaa kimya. Ataonekana ndani yenu, ataonesha kitu ndani yenu, atajitukuza ndani yenu. Hapa ni Musa ako anawaambia wana wa Israeli baada ya kuteseka sana. Tukumbuke kwamba wana wa Israeli walikuwa watu wa ahadi, walikuwa na ahadi ya kuingia Kanaani. Walikuwa na ahadi ya kuingia Kanaani. Walipokuwa Misri waliteseka mateso kule, mateso ya wenye haki, waliteseka kule. Lakini mwisho wa siku Mungu aliwatoa kule sasa, ili aende wapata vinono kule kwenye ahadi yao. Walikuwa na agano la Mungu kwamba watafika kule kwenye wiko naye. Lakini ilipofika njiani watu wanakata tamaa, wanafika kipindi, wanafika kwenye bahari, angalia mbele kwa pale, tutavuka hapa, tuende upande wa pili. Nyuma wanaangalia ni majeshi wa Farao huko nyuma. Lakini Musa akamwambia hivi, Bwana atawapigania nyinyi, mtaona utukufu wa Mungu. Mungu anataka kudhihirika ndani yako. Ana ruhusa yoyote. Na ndio maana niko nakuomba sana, nakuomba ubaki kuwa mwenye haki ili Mungu ajitukuze ndani yako. Amen.
Amen.
Mungu atajitukuza ndani yako endapo utabaki kuwa mwenye haki. Usipokuwa mwenye haki utalaumu laumu tu, wewe Mungu una uko mwenye haki. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Amen. Barikiwe sana.